Mimi naitwa ndugu Yasini Ali, ni mkurugenzi mtendaji wa shirika lisilokuwa la kiserikali la Kivulini. Bado tuna changamoto ya ukeketaji. Tukichukua takwimu za Taasisi ya Takwimu ya Taifa za mwaka 2022 zimebainisha bado kwa wilaya ya Tarime kiwango cha ukeketaji ni 28%. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mbinu za ukeketaji Tarime zimebadilika na zitahitaji sasa vyombo vya ulinzi na usalama, taasisi za dini, wanajamii wote na sisi tubadilike. Na mwaka huu kama tunavyojua ni mwaka wa ukeketaji. Mbinu ya kwanza, wameshusha umri wa ukeketaji, ambapo sasa hivi watoto wanakeketwa chini ya miaka 5 sawa na 34% ikilinganishwa na 28% wa miaka 10 na 14. Wale wa miaka 15 mpaka 49 ni 8%. Lakini mbinu nyingine iliyobadilika, wanaokeketa miaka mingi walikuwa ni ngariba. Kazi hii sasa hivi imevamiwa na wakunga wa jadi, watu ambao hawakuwahi kutuhumiwa wala kuhisiwa watafanya kazi hii. Kwa mujibu wa takwimu za taifa, 58% ya waliokeketwa mwaka 2022, 55% walikeketwa na wakunga wa jadi ikilinganishwa na 26% waliokeketwa na ngariba. Hii itatuhitaji tubadilishe mbinu zetu. Lakini eneo lingine ambalo ni changamoto, kwa nini tuko Mliba leo? Mliba iko mpakani mwa Kenya na Tanzania. Kenya na Tanzania kote kuna ukeketaji. Walichokifanya, wamekuja na mbinu ya cross border, ya kuvuka mpaka. Wa huku wanavuka wanaenda Kenya kama vile ugenini, na wa kule wanakuja huku. Eneo lingine waliobadilisha sasa hivi, koo zote 13 zimekuja na mkakati wa kukeketa kwa mwaka mmoja ili kuzoofisha jitihada za vyombo vya ulinzi na usalama kwamba utakimbizana na wawapi. Eneo lingine waliofanya, hawakeketi eneo moja. Sasa hivi wanakeketa kwa mafungu mafungu na kwa kutumia bodaboda. Hawa wakeketaji wakiwemo wakunga wa jadi na ngariba, watoto wanakuwa wameweka mafungu mafungu, lakini pia wanamaliza wanavaa nguo za kawaida. Sasa hizi hawavai yale mavazi rasmi, na wameacha kuchinja baada ya kuona jitihada za serikali zimekuwa nyingi, wananunua nyama ya buchani.
Kwa jina mimi naitwa Hassan Marwa, ndiye mwenyekiti wa koo ya Bwiregi Tanzania hapa na Kenya. Kitu hiki cha au ukeketaji huu ulishapitwa na muda. Ni kwa kuwa tu nyinyi mnatunyanyapaa, hamufiki karibu na sisi, na ukeketaji wa kike ulishaisha, kwa sababu kabla ya
Makofi na vigelegele jamani.
kuzaliwa Yesu Kristo ukeketaji wa kike haukuwepo, isipokuwa kiburi kikacha kwa watoto wa kike. Mtoto wa kwanza kukeketwa alikuwa anaitwa Robi Nyatuma, aliyetokea Inchagi mwaka 1810 ndio ukeketaji ulikuja. Ni wape historia. Sasa yule mtu alikuwa anapiga kelele kama mwanaume, hatimaye wakasema hivi, huyu ni kijana ni mwanamke, lakini ana matiti. Basi walipomchunguza yule mama kabla nyembe asijaja, akawekwa ghalani, akaangaliwa, akakutwa ni mtoto wa kike. Alipoondolewa ile silaha, basi yule mola ukapungua na hakusema kama mwanaume. Ndio ukeketaji ukaja. Hatukuwa nao sisi Wakurya, niwaambie.
Babu zetu wamesema kwamba tohara zimeisha, lakini kilichopo ni kwamba kama huu msimu sio mwaka wa tohara, huenda wamesema tohara zimeisha, ile Mwenyezi Mungu ananiona tohara hazijaisha. Wanatumia mbinu zingine kumkamata mtoto wa kike, after ya mwisho wakishamkeketa wanamficha ndani. Yani hapo anakuwa zululi. Huwa kuna vile vikosi wanavyozulua kwamba sijui lika. Watoto wamekimbia wameenda kambini Masanga. Aya, kilichotokea mzazi anafika pale anasema nipe mwanangu, sijui kuna usalama, sijui hakuna tohara nini. After time ya mwisho anapomchukua mtoto akifika nyumbani, sio kisu tena, sio wembe, no, ni chupa. Mkeketa mtoto kwa chupa. Alafu sasa kinachokuja kutokea unasema huyu alikimbilia TFDM amejileta. Sasa atajua wanatoa mpaka labia minora zote, sio clitoris yenyewe. Sasa kinachotokea ni nini? Mtoto anaolewa mdogo.
Kwa kweli mbinu za ukeketaji zimebadilika. Kipindi cha nyuma mabinti walikuwa wakifunga kanga na kofia, lakini kwa sasa hivi wametumia mbinu, mabinti wanajifunga shuka kama watoto wa kiume. Ina maana kwamba ni ngumu sana kuja kuwatambua kwamba ni watoto wa kike.
Siku hizi ni sehemu yoyote kwenye mahindi, yani mtu anakeketwa, isipokuwa ni kweli wamepunguza. Mimi mwenyewe kama mpingaji wa ukeketaji na ukatili wa kijinsia, siku moja nilijifanya kama na mimi nomogoti omoto, nikaenda yani mshika kichwa, nikajifanya nikapeleka binti wa jirani, nikaenda kwa kutokunijua, nikasema nimeleta mtoto wangu nimkekete. Akasema hatukeketi. Tukaingia chocho, akasema kwamba kaa kidogo. Yani shida ni maokoto. Tulienda pale haja amkeketa, shida si 20,000, tukamlipa tukatoka. Kwa hiyo mimi ninachojua shida ni maokoto.
Tulimsikia mwanafunzi aliendelea kutoa ushuhuda kwamba changamoto ya ukeketaji kwa watoto kwa wilaya Tarime haujaisha kama ambavyo tumeelezwa na wazee wa mila. Sasa kinachotakiwa tuunganishe nguvu zetu kuanzia kaya, mtu mmoja mmoja, taasisi na serikali, tuweze kubaini hizo nyumba moja moja ambazo bado zinaendeleza tabia hii. Lakini pia mmesema sasa mangariba hawatumiki tena, sasa wanatumika wakunga wa jadi. Nitoe rai kwa mganga mkuu wa halmashauri ya Tarime vijijini na mganga mkuu wa Tarime mji. Wakunga wa jadi ni imani yangu wamesajiliwa, wanatambulika. Wahakikishe kwamba wanawapa elimu, wanawafuatilia ili tuweze kuwatambua na kuwabaini hao wachache ambao wanafanya kazi kinyume na maadili ya kitabibu.